Jamani, hata mimi nikiwa rais wa nchi, nikiwa na watoto wangu, kwa kweli nitawapendelea. Niwe mwazi kwa kweli. Hata mimi nikiwa rais, nikawa na watoto wangu kwa, niwe mwazi kabisa, nitawapendelea. Kwani wewe upendelee watoto wako? Ukiona mtu yoyote anapendelea watoto wake, usimwone kwamba ni mbaya sana, hata unapendelea kwako. Sema mbona waziri mtoto wa nchi hana sifa? Anazo, kwa sababu sifa ni kuchaguliwa, sifa ni kupewa. Hata ungekuwa wewe unawapa. Kwa kibali kinatokana na kitu kinaitwa appointment. Hebu sema appointment. Sema tena appointment. Na kama unataka kusurvive, usishindane na wenye kibali. Never fight with people his favor. Hata kama unawashinda, hata kama unaonekana una uwezo, usishindane na wenye kibali. You will survive in a hard situation. Kuna watu wawili watatu wa hatari sana wa kushindana nao. Kwanza, never fight prayer warriors. Usigombane na prayer warriors. Watu waombaji, majitu ambayo yako raka parebeke peraba santala. Never fight with these guys. Woo! Hey. Sometimes I call prayer warriors are stupid crazy men. Ni watu wapumbavu machizi ambao akili zao hazipo. Akili inayofanya kazi ni ya Mungu peke yake. Ukisikia mtu anasema bragadation dalabasenta labakabalebasa, maana yake ame neutralize uwezo wa akili, ame actualize na kuactivate akili ya ndani. Never pray and joke with this men. They are dangerous men. Number two guy, never pray with the people of authority. Watu wenye mamlaka. Hatuchezagi na watu wenye mamlaka. Mimi nataka niwaambieni, unaweza usinielewe. Rais anaweza akatokea wa nchi yoyote, anaweza akatokea akakupiga risasi hadharani, wote wanaona na hamna wa kumfanya chochote. Mtu asije akakudanganya akakwambia sijui ICC, sijui mahakama ya kimataifa, hamna, wao wote ni upuzi. ICC pamoja na Umoja wa Mataifa, wale wote la kwao ni mmoja tu, wanakula kitu kinachoitwa interest, faida. Hebu sema faida. Faida. We don't joke with the people of authority. Kuna mwingine anafikiri labda kwa mfano kuna mtu anafikiri nchi ikipitia kwenye machafuko ndo viongozi wanajifunza. No, they don't learn. Watawala wengi ni watu wa ufalme wa shetani, kwa sababu hii dunia, Biblia inasema mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini hana nini? Hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu ni shetani, na anamwambia Yesu, nisujudie mimi, nitakupa miliki na fahari na uongozi na utawala. I will give you. Now, ili upate vitu vya kishetani lazima, ili upate demonic favor. Hebu sema demonic favor. Jamani, hamko active, sijui niishie hapa. Ili mtu apate demonic favor ni lazima awe ni mtu wa makafara. Mara ya kwanza utatoa kuku, mara ya pili utataka mbuzi, utatoa mbuzi, mara nyingine utatoa ng'ombe. Baadaye anakuambia miungu na mkuu wetu huko hataki mbuzi tena, anataka damu za watu kama maarbino, anataka watu wa aina hii na aina hii. And then you find mtu sasa anaanza, unasikia maarbino wanapotea, unasikia maarbino wanachunwa ngozi, maanake kuna watu wanataka mamlaka. Alafu then unasikia mara anakuambia ndio hiyo nyingine, umesikia labda nyeti zimepotea. Sasa hiyo wameifanya ni fake, lakini iko original. I'm telling you, kuna watu wanaziba kweli. Ukiona kuna uongo juu yake na ukweli upo. Every fake is original. Mmenisikia nilichowaambia? Kila fake na nini ina original yake. Watu hawezi kusema zinapotea wakati hazipoteagi kweli. Unaweza ukashangaa kwetu ni ya kutengeneza, lakini kweli ni Kongo ni original. Maana Wakongomani sio wa mchezo. Now listen to me. Listen to me. Listen to me. We don't joke with the people authority. Huyo mtu ambaye amesha sacrifice baba yake, mama yake, watoto wake, yuko yeye mwenyewe. Wewe hujaona kuna wanasiasa hana mke, hana watoto, yuko mwenyewe. Unajiuliza azai. Niwahi kupata mtu mmoja, dada mmoja alikuwa analia, ana ujauzito wa mwanasiasa. Anasema amemwambia atoe hiyo mimba na ile damu aikusanye aipeleke. Anaitoa mimba na asipoitoa anamwambia, I'm gonna kill you. Kwa nini asifanye hivyo? Nikamwambia dad, don't do that. Akaniambia wewe, yule jamaa ana roho mbaya. Yule jamaa ana roho mbaya. Mimi nimeshuhudia anatoa order ya mtu sijui. Akamwambia okay, that is good. Akaenda akafikunyua alivyofikunyua, akafungasha kwenye hicho kina nini, paper bag alicho nani ule ujauzito, anaenda anapeleka.
And then nafikiria huyo mtu aje kuwa mbunge, afu mje muwawe vijana 9 10, mseme hata ndio. No, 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 no. Kule kwenye miungu yao ndio anapanda cheo. We kama mnafikiri ndo anashuka na unashangaa anateuliwa sasa, anakuwa waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nchi, anakuwa mkuu wa kitu fulani, mkuu wa kitu fulani. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza, ili mtu apande cheo inabidi afanyaje? Inabidi sacrifice. Oh my God. Kuna nchi moja iko sijui wapi huko, rais amepata kwenye uchaguzi amepata asilimia 97. Ulikuwa unasema ni Tanzania peke yake. Umeona sasa na huko. Aya, ulikuwa unasema kuna nchi na haki. Umeona Trump alichokifanya? Jamani, leo nimeshangaa. Trump anasema na mimi kwenye mfereji wa Strait of Hormuz nataka na mimi niwe napata mgao. This guy is completely insane. Anasema listen, yani kwa mfano mimi niko huku, nimekwambia usicheze na watu wenye mamlaka. Nimesema cha kwanza, never pray with the people of prayer warriors, right? And number mbili, never pray with the people of authority. Those guys, if they say I'm gonna kill you, they come in and they kill you. Kabisa wanakuua. Ametoka Marekani, bara la Amerika, ameenda Asia, amewatwanga mwenyewe, ameua rais wa nchi, ameua mfalme wa nchi, ameua mawaziri, ameua watoto wa shule za msingi, amebomoa madaraja. Alafu anasema kwenye huu mfereji unaopitisha meli, ambao huo mfereji yani ni kama aje hapo bandari ya hii ya Dar es Salaam aseme mimi nitakuwa nachukua kodi hapo. Come on. Sio, mnaelewa? Unajua naweza kaa naongea na vichwa vya mjungu chungo chikana mliro na nanzama. But I believe, you guys, you kama mnanielewa. Yaani kama vile ambavyo alikuja Afrika akaifanya Tanganyika kuwa koloni. That is exactly.